Wawili, chochote wanachopitia, Yesu angalia maisha yao, wapiganie Yesu katika ulimwengu wa roho, shetani akashindwe. Hayo mapepo yanayowavamia kuanzia sasa ninasambaratisha, ninasambaratisha, ninang'oa, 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 ninawaweka huru, ninawaweka huru katika juu ya mtoto huyu. Amekuja mbele Yesu, unajua ni kwa nini amekuja. Ni malaika wako Yesu, umemtuma asonge mbele. Anaamini nikiweka mkono huu chochote anachopitia kitatimia. Yesu, mbariki mtoto huyu kuanzia sasa. Yesu, fungua milango yake na nyota yake ikang'ae. Asante Baba. Oh Yesu, angalia msichana huyu mdogo amekuja mbele Yesu, ameamua kuja mbele Yesu ili nitaje jambo lolote juu ya maisha yake, nami namtajia baraka Yesu. Anapokuwa magonjwa yasimpate, mlinde na kila aina ya nguvu zako, ili shetani asipate nafasi. Nimetamka ulinzi kwake kuanzia sasa, magonjwa yasimpate. Asante Yesu. Oh Baba, oh Yesu, Yesu tunanyenyekea. Vijana wanapitia matatizo mengi. Angalia kijana huyu Baba, unamjua hata ndani ya moyo wake, unajua vipindi anavyopitia. Yesu, nimeweka mkono huu ili kung'oa vyote vilivyo vya shetani. Ninang'oa vyote vya shetani, ninang'oa vyote vya shetani. Yesu, matatizo anayopitia, kama ni magonjwa unajua, kama ni vita unajua, kama ni kazi unajua. Fungulia hiyo milango, fungulia hiyo milango Baba. Wacha kwa ishara ya mkono huu akaone mabadiliko. Yesu, shetani ni mjanja, amezoea kutesa vijana, lakini kijana huyu kwa kuchukua hatua na kufika hapa mbele, uponyaji wake umepatikana, baraka zake zimepatikana. Yesu, mlinde siku zote za maisha yake, maana unaweza. Asante Baba. Baba, oh Yesu, oh Yesu Baba, vita ni vikali katika anga. Ndugu yetu Mtie Baba, fahamu zake zilipotea, lakini tunakushukuru Yesu, amepiga hatua kubwa sana tangu alipofika mahali hapa. Kwanza tunasema ni asante Yesu, asante kwa ndugu Mtie. Yesu, hatua uliyompitisha ni kubwa, kama anaweza kufika mwenyewe na kusikia jina lake Baba, tukupe nini Yesu? Tunazidi kunyenyekea mbele zako ili ukazidi kutenda katika maisha yake. Sehemu ambayo bado shetani ameshikilia, Yesu, hao mapepo na mashetani na waganga na wachawi za kutoka kila pembe za dunia zilizomzuia Mtie asirudiwe na fahamu zake, leo ninawakamata, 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 ninawaseta seta, ninawaseta seta, ninawaseta seta, ninawang'oa, ninawang'oa, ninawang'oa katika. Oh Baba, nanyenyekea mtumishi wako Yesu, ulitupa mamlaka ukatuambia tukitamka jambo linatimia. Yesu, nakuomba Yesu, angalia mtumishi wako Yesu, mtumishi wako anadharauliwa, hata familia yake inadharauliwa kwa ajili ya mapito anayopitia. Yesu, nakuomba Baba, ondoa aibu kwake, ondoa aibu kwa familia yake, na hayo mapepo yaliyomkamata kuanzia sasa yakamwache. Ewe pepo mchafu uliye ndani ya Mtie, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka katika. Hebu tamka jambo kwa ajili ya Mtie kwa dakika moja. Anza kutamka jambo, anza kutamka jambo. Yesu anatenda, Yesu anatenda. Roho ya wazimu, Yesu, maroho ya wazimu, maroho ya kichaa, maroho ya kukamata watu, hayo maroho tunayakataa. Yesu, angalia Mtie, Yesu, angalia mtumishi wako. Tunatamka sote kwa pamoja Baba, tunatamka jambo sote kwa pamoja. Yesu tenda, Yesu tenda, Yesu tenda, Yesu tenda. Tulia, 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 tulia. Ewe pepo mchafu uliyekaa ndani ya Mtie, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achilia mwili huu, achilia mwili huu, Achilia mwili huu, achilia mwili huu, achilia mwili huu katika ewe shetani, mahali umeketi, umeshika kamba, umekatalia mtie asipone, ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu. Aya, shetani chomeka, shetani chomeka, shetani chomeka katika. O Baba, sote tumetamka, kila mmoja ametaja jambo kwa ajili ya Mtie. Yesu, sikia sauti zetu sote kwa pamoja. Nikikamilisha kama mtumishi, ninaomba Yesu Mtie arudiwe na fahamu zake, na wazimu na kila aina ya kichaa ikaondoke, ili uponyaji ukapatikane. Asante Yesu, asante Baba, asante maana unaweza. Baba, msichana huyu Mary, oh Baba, ni mtumishi wako, hata dalili zinaonyesha kama ni kudansi anadansi, kama ni kazi za kanisa anafanya, amekwisha kujitolea kama dhabihu iliyo hai. Maana unasema katika Warumi 12, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Wakati Roho wako yuko ndani yake, Yesu atakutumikia. Lakini bado kuna vizuizi Yesu, kuna mapepo yamemshika ndani yake, kuna mapepo yamekamata fahamu zake. Yesu, ninanyenyekea nikiomba kuanzia sasa, tuma moto wa Roho Mtakatifu. Haya, shetani chomeka, pepo chomeka, pepo chomeka, ninakuamuru kwa jina la Yesu, chomeka, chomeka, chomeka pepo, achilia, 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 achilia katika. Oh Baba, hatuna uwezo bila wewe, na ulituachia ishara ya kuwekea mtu mkono naye anapona. Nami nimeweka mkono huu juu ya Mary. Oh Baba, tenda jambo, wacha fahamu zake zikarudi, mapepo yaliyotumwa kutoka mbali, zingine za kifamilia, zingine zinazunguka zimekosa makao, zingine ni maadui wanatuma. Yesu, kuanzia sasa ninaamuru kwa jina lako, haya mapepo tokeni sasa. Ninasema toka, ninasema toka, ninasema toka katika. Oh Baba, naomba uponyaji, mponye msichana huyu, tenda maajabu, maadui wakashangaa mtoto huyu akiwa tena na fahamu zake. Oh Baba, asante maana umesikia sauti yangu. Asante Baba. Baba, angalia mtumishi wako Helena, tamaa yake kubwa ni kukutumikia katika roho na kweli. O Yesu, nimeweka mkono huu, toa makunyanzi ndani yake, mtakase Baba. Unasema katika Yohana 17:17 ya kwamba hilo neno ndio litatutakasa. Naye mtumishi wako Helena ana bidii ya kulisoma neno. Yesu, mtakase, takasa roho yake, takasa roho yake, magonjwa anayopitia, vita anavyopitia, Yesu mtakase kuanzia sasa. Yesu, vizuizi vyote katika maisha yake Yesu nimeving'oa na nikamweka huru kwa jina lako. Atakutumikia kwa dhati, maana ni mtumishi wako. Asante kwa kuisikia sauti yangu. Asante Baba. Nasema.